Naleta mchezaji ametoka kwao, yuko nje ya miaka miwili. Naona vitu vya jana, mtu anacheza timu ya taifa. Yanga, niwahakikishie kulingana na usajili wa timu yetu, wala tusiwe na wasiwasi, tutaenda kufanya vizuri kuliko mwaka jana. Na mimi nataka niwaambie, kila siku nazungumza na Engineer Hersi na nilikuwa nanong'ona, na nataka niseme hapa, simeniita mgeni rasmi. Yanga! Yanga! Najua maombi ni mengi sana, lakini bado tutatetema na Mungu atatusaidia. Timu yetu ni nzuri na mfadhili wetu GSM yuko vizuri. Piga makofi kwa GSM. Wataumia sana, lakini ndio hivyo, ukiumia unarudi upande wa pili. Mimi niwaombe ndugu zangu, tunaenda sasa kwenye mechi yetu kubwa ya siku ya mwananchi. Twendeni tukaiheshimishe timu yetu. Vijana wetu wamefanya kazi nzuri, imebaki deni kwetu sisi wana Yanga. Lakini pia niwape moyo viongozi wa Yanga akiwemo Engineer Hersi. Najua timu kufungwa, kutoa draw ni vitu vya kawaida. Sisi ni Yanga moyoni. Pia ninawaambia hamjafanya makosa. Hii ndio timu ya Tanzania. Wengine wanaiga tu. Na ukitaka kuona kupima, wenzetu walizindua juzi pale Leaders. Si mliona? Kama walikuwa na watu wengi walikuwa labda 6 au 7. Sasa hii ni ishara nzuri. Hii ni ishara nzuri sana, na ninakuomba mjumbe wa kamati tendaji, mwakani lete Geita, mambo yatakuwa kama hivi hivi unavyoona. Lakini sisi tunamfadhili kweli kweli. Unajua mtu mwenye hela huwa haongei maneno mengi. Hamna swaga. Unaweza ukawa na hela, hebu angalia, unasajili watu wabovu wenye injury, halafu unapeleka timu Uturuki, akili matope. Ombi letu kubwa ni kuendelea kuiombea timu yetu ya Yanga, ni kuendelea kuwaombea viongozi wetu. Najua kuna mishale, kuna migogoro, lakini simameni kwa sababu mmebeba roho za Watanzania walio wengi kwenye nchi yetu. Tunaelewana eh? Yanga bado tutachukua makombe. Bado tutachukua nini?
Viongozi bora wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, si ndio? Kiongozi hapa amemuomba Fid Q aje amwagilie tena nini? Aje amwagilie nini? DJ sasa hivi uko vizuri. Fid Q, kwa heshima na taadhima, naomba wananchi tupige shangwe yake.
Asante, asante. Sasa kabla sijaendelea na hii show, wananchi, nilikuwa nahitaji tule kiapo hapa, au sio? Nikisema mimi hapa ndio nasema mimi hapa, au sio bana? Mimi hapa nimekuja hapa kwenye viwanja vya furahisha kusherekea na wananchi. Nitabakia hapa kwa amani pasina kufanya fujo yoyote. Kwa sababu gani? Mimi ni mwananchi, na kuwa mwananchi daima mbele nyuma, kwa sababu ukiwa mwananchi unakuwa uko fresh. Yes, yes. Yes, yes. Kule. Yes, yes. Naona. Sikia, nikipata cash na kwa fresh kama niko na dash na kwa jesh bila kwenda west ni cash mister. Na kiki set siko cash neka. Niko fresh, kula fresh, ile fresh ya shamba, fresh na janja wa wash, ile fresh na blamba, fresh kibanda, okesh uko fresh umesanda, jiwe fresh zaidi mesa na mecha kata, DJ, hoda hoda hoda.
Niliposikia biti tu nikatamani fanye vesi, kamcheki Ngosha kanambia Simba kesi kandika ni makesi ngoma kitani na luka habari yangu kabla Chief Ezizo naitwa Domo Sisi December.
Simba mbona fresh? Kama kinyesi, asante yangu. Tena. Fresh. Kwa hiyo tufanye. Twenzetu DJ. Haya, mnachezaje hivi?
Yeah.
Wananchi, mnachezaje? Hivi tu kamanda, sio hivi? Hivi au sio? Ah. Nikipata cash na kuwa fresh kama cucumber, nikiwa na dash na kwa mjeshi bila kwenda red sio ni case Mr. Kubanda. Ya kijiset fresh na juu.
Yes.
Sio kwa kila mtu ila ni mtu wa watu, mtu sharp, mtu na so mtu mbavu, mtu kavu, huyu mtu ana utu na love, lakini sio mtu kila mtu na ni mtu
Yeah, niposikia biti tu nikatamani twende besi, cheki ngosha kana Simba mbona freshi, upelelezi kandika ni aga cheki na sasa ngoma kitani na nuka habari yangu kwa Chief Benga, ezizo naitwa Domo Sisi December.
kama kinyesi. Fresh.
Baba Tisa wewe
Hapa ni nani?
Rudi
Kuna mambo mitaani.
kupa kitanda kate juma panga kwa bibi kubande longuka na kuka karanga
Tuna sare sare.
kila kidogo wanataka pesa pote pale
Swali kama kiti mama
Asante sana.
Cheza na maokoto kwanza, cheza na maokoto.
Ah,
Huu jezi anayo. Kwa hiyo apewe maokoto tu, sio?
yes.
Sasa sikieni jamani. Sikieni. Hiyo fresh tushafunga cha kipengele na mshindi ndio huyu.
Yes.
Hivi mnajua kama nimepiga ngoma la mapiano mimi? Mnajua? Au sio? Ngosha wana man, ngosha wana man. Kwa itakuwa Yanga wana man, Yanga, au sio? Lakini siwezi kulipiga mpaka nipate watu ambao wamevaa jezi za Yanga waje wacheze wa mapiano hapa juu.